Nini kitani kwangu misijali mimi, ni mwendo wa mitungi mikasi tu, demo kijijaza tunakuja tu, tunaluka naye yani tu by tu.
Sawa sawa. Basi hamna shida. We ngoja mimi nitakupigia, alafu mambo mengine yataenda sawa. Sasa hivi nakupigia na wageni hapa. Haya. Mjomba, umeshayatilinganya huko tayari. Umeshayatilinganya wewe na kujua. Dada karibu.
Asante. Mimi nimekutana naye huyu hapo huko barabarani, kweli anahangaika, nikaamua nimsaidie. Maana mimi ni mwenyeji kwenye huu mtaa, amenielekeza hapa.
Ndio.
Nikaamua nimlete.
Jamani, karibu sana dada yangu. Wewe unamaliza kabisa. Hili swala umemaliza unamfikisha. Kweli hata kitabu cha dini zilisema watu weupe na roho nyeupe. Karibu sana mama.
Asante. Mimi naomba niwache.
Karibu sana mama. Yaani wewe usisite kuja, karibu.
Haya, asante.
Haya mama. Wewe sasa mtoto wa dada wewe unesha yatilinganya. Haya sasa niambie mjomba kama sio tatizo watoto wa 2000. Na kila siku mjomba nakwambia hao watoto wa 2000 achana nao, watoto wa 2000 achana nao, unielewi. Haya niambie shida ni nini?
Sasa mjomba, sasa badala uone uangalie hata nimeumia kwa sababu gani, wewe umeanza tu moja kwa moja.
Wewe mtoto una akili kweli wewe? Mimi hali yako nimeiangalia mara ngapi leo, siku ya ngapi, na nimejuaje watoto wa 2000 inakuwa hivi? Wamesha kukanda mchomba. Haya mimi mwenyewe unajua hali yangu. Sasa hivi hapa ninakula karanga hizi, ninywe maji nilale. Na ninajua kabisa nyinyi wagonjwa, waka lazima ule ka chips chips, tu keki keki, labda tu soda soda. Haya mimi natutoa wapi? Natutoa wapi wewe mchomba unajua kabisa kwa nini usitoke hapa moja kwa moja kunyooka kwenda kwako? Si una kwako wewe mchomba jamani.
Sasa naendaje kukaa kwangu wakati mjomba unaona naumwa au
Nakusaidia nini mimi humu? Mimi ni daktari humu. Mimi ni dokta. Si bora hata yule dada alikuwa na kuhendo hendo. Mimi ni dokta. Haya sawa, ila nakupa ili moja. Ulale leo, kesho masaa. Sitaki nikuone kwangu. Tunaelewana lakini? Haya uinuke ng'ombe wewe. Twende tu ndani moja kwa moja. Nyo, wakaka tuje. Shenzi kabisa. Huwezi kuona ku no, ila pole.
Hadija, uliniambia utaniambia. Hebu niambie matatizo yako na mume wako, mna matatizo gani?
Hamna mama, ni matatizo madogo madogo tu.
Matatizo yapi hayo?
Kiukweli mama, mimi na mume wangu leo tumegombana. Lakini ugomvi huu umeanzia kwake na yeye ndo chanzo. Leo asubuhi alikuwa ameenda kuoga. Nikasema nishike simu yake. Niliposhika simu yake nikakutana na vitu vya ajabu. Aliporudi aliponikuta nimeshika simu yake akaanza kunipiga. Ndio maana mimi nikaamua kukimbia na kuja nyumbani.
Hivi Hadija, kwa unataka kunifanya mimi mtoto? Yaani huko Unapocheza, mimi nishacheza siku nyingi. Umenielewa? Alafu pia ukinificha mimi, hakuna mzazi mwingine wa kumueleza au na mzazi mwingine wa kumueleza. Basi naomba uwe wazi kwangu. Na kitu kingine, kabla hujaenda kwa mume wako, nilikaa kabisa chini na wewe nikakwambia simu ya mume wako ni marufuku kushika. Kwa sababu simu ndizo zinazovunja ndoa nyingi sana. Simu. Si nilikueleza? Sasa kwa nini ulishika simu ya mume wako?
Ni leo tu. Na ilikuwa ni bahati mbaya.
Kwa ni simu tu, hamna kitu kingine Hadija mtoto wangu. Naomba uwe wazi kwangu. Usinifiche mwanangu. Kumbuka, parachichi linalobonyezwa na kila mtu ni ngumu sana kununuliwa. Kwa sababu kila anayekuja kununua analibonyeza. Hivyo basi kila mtu anayekuja anajua parachichi limeoza. Kwa hiyo usiwe mfano wa parachichi. Naomba kesho asubuhi pakikucha uende kwa mume wako. Sawa Hadija? Takia usiku mwema.
Nahodha wa meli yangu unafanya chombo kinazama, nimeshindwa kuvumilia. Silalo, silalo, bado nakupenda wewe. Silalo, silalo, bado nakupenda wewe. Kolabo, kolabo, kolabo.
Ah. Vipi?
Safi.
Wewe tupo.
Asante.
Toka jana.
Bwana, tuachane na ya jana. Maana yaliyonileta hapa leo ni mazito kuliko hata ya jana. Jana pale nyumbani kwa shemeji yako imetokea ugomvi ambao ulipelekea wakapigana mpaka kufukuzana. Jana shemeji yako alikuja na mke nyumbani. Mwanamke mwingine namaanisha. Alivyomleta yule mwanamke mwingine akadai kwamba walale kitanda kimoja yeye, dada yako pamoja na yule mwanamke. Kitu ambacho hakikumfurahisha dada yako, ambao kikipelekea ugomvi wakapigana. Walivyopigana ndo dada yako kufukuzwa usiku wa saa 8 akaondoka. Mpaka sasa hata sijui ameelekea wapi. Yaani hata sielewi tunamtafutia wapi.
Yaani unamaanisha kwamba shemeji yangu mimi alikuja na mwanamke mwingine ndani, si ndio? Halafu akamng'ang'aniza dada yangu alale kitanda kimoja watu watatu. Sister alipokataa akampiga na kumfukuza. Hivi yule mwanaume mimi anatafuta nini? Eh? Ina maana anataka kujua sasa upande wangu wa pili, si ndio? Si ndio? Sasa anifahamu. Inabidi sasa hivi nikamfahamishe na alijue jina langu la utoto nilikuwa naitwa nani.
Wewe hebu tulia kwanza. Hivi sasa unatangaza vita sasa eti akujue jina lako la utotoni, analijua, analielewa. Wewe sasa tunachokiangalia ni kuwapatanisha hao watu, sio kwanza akujue sijui. Haina maana, haina maana kwa saizi ndugu yangu, haina maana. Sawa? Maana masuala ya ndoa ndugu yangu ni changamoto. Hatuwezi jua sababu ni nani au chanzo ni nani. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia watu ni kuwapatanisha. Ndoa ndugu yangu ni changamoto. Swala la ndoa ni pana ndugu yangu, usichukue kiwepesi hivyo. Nadhani unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo sisi sasa tunachotaka kukifanya, tujue hawa ndugu zetu wako wapi, wapo katika mazingira gani, wanaishi vipi. Maana toka jana hata sielewi. Nakumbuka ilikuwa ni usiku.
Jamaa tayari maji ameshayatia kwenye glass. Ni lazima tuyayanywe. Sawa? Twende.
Wewe hebu subiri, subiri. Yaani hapo najua umeshajaa sasa. Subiri. Tunatoka hapa tunaenda huko. Na kuomba, yaani wewe usizungumze chochote. Yaani kiufupi mimi ndo ninayezungumza, ambavyo sio vizuri kwenye jamii. Sasa wewe ukiwa na hasira hivi utaenda kumwendea kwa mtu ambaye ana changamoto ya hivyo. Kwa lazima upunguze hasira. Unapofika unapozungumza naye utumie ile busara naye atakuelewa. Ni binadamu, labda huenda amekosea, lakini ukienda na hiyo hasira haina maana. Nadhani umenielewa. Ukifika pale hata salamu usitoe, mimi ndo nitakayetoa hiyo salamu. Sasa wewe jifikishe pale uanze kuzungumza.
Judy. Sasa hasira za nini? Na wakati yule katukumbusha baadhi ya majukumu yetu. Kitu gani kilichokufanya unaondoka ndani kwa hasira na wakati ni moja yetu ya kazi ambayo tunatakiwa tuifanye? Mimi na wewe ndo tumeaminiwa katika hii ofisi. Na mimi na wewe ndo wahusika katika ule mkopo. Sasa utaka yeye ndo aenda kufuatilie? Utaka yeye ndo aenda kadai hizo dokumenti zote ambazo tulizokusanya yenu enda kafunga zile nyumba. Halafu eti anakuambia unaondoka kabisa kwa hasira kweli? Judy, kumbuka tumesoma. Mimi na wewe tulikuwa kila leo tunalia kazi, tumepata kazi tufanye kazi. Kazi ni ngumu mtaani.
Hata kama Onesmo hatupokei kama tumekuwa watoto wadogo. Anatudharau.
Judy, sio kama anatudharau, yuko kwenye haki.
Sisi ni watu wazima, angetuelewesha. Kwa nini atupokee vile kama tumekuwa watoto? Kwani sisi tumekuwa watoto wake mpaka atupokee vile? Sijapenda.
Judy, ile ni hasira tu. Na kukaa kutukumbusha. Asipotukumbusha kwa hasira, hatutajua majukumu yetu.
Natambua na naelewa hilo, lakini kwa nini atupokee vile? Anatudharau sana.
Judy, yule ni mwanamke na wewe pia ni mwanamke. Huenda labda mna bifu zenu nyewe wenyewe, lakini sisi hapa tumekuja kwa sababu ya kazi ndio iliyotuleta hapa. Huenda basi ni hasira za wewe na yeye. Lakini mpunguza jazba. Sawa?
Nini kinaendelea hapa?
Kuna baadhi ya vitu kwa tunajengana.
Kwani kuna kitu ambacho nimeongea mle ndani hatujaelewana?
Hapana.
Bali
tulikuwa tuna discuss jinsi gani ya kwenda kufuatilia rejesho ya yule mtu.
Onesmo, katika wafanyakazi wangu ambao nawaamini hapa na wewe ni namba moja. Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivi? Onesmo, unamaanisha nitoke mimi ofisini sasa, niache kusafiri, nidili na wadaiwa, si ndio? Kazi hazifanywi hivyo. Kwa excuse kazi hazifanywi hivyo. Kila mtu ukienda, madam nimemkosa, tumeenda kwa Ana tumemkosa, tumeenda kwa Juma tumemkosa, nani ataleta marejesho? Sijui kama unanielewa. Kila mdaiwa ana taarifa zake ambazo alileta, na nyuma kuna saini za mwenyekiti ambazo anahakikisha kwamba huyu mtu anakaa katika mtaa wangu. Kwa nini msifuate hao wenye viti? Watawaelekeza kwamba mtu fulani asipokuwa hapa huenda anapatikana sehemu fulani, ili mjue jinsi gani yule mtu mtampata na mchukue marejesho. Lakini mnakuja tu mnasema sorry madam, mtu fulani hayupo, mtu fulani tumekuta mlango amefunga, mwingine amesafiri. Kwa hiyo hayo madeni tulipe sisi sasa, si ndio? Naomba unisikilize. Nilichokiongea ndani kimeeleweka. Sidhani kama nina haja ya kurudia. Nina vitu vingi sana vya kufanya. Onesmo, nakuomba wewe na kabineti yako, mlikuja mkahitaji kazi, nikawapatia kazi. Kwa nini mnashindwa kufanya kazi? Tafadhali msichezee kazi yangu. Mmeshindwa mniambie, la sivyo kazi iendelee. Nakutakia mchana mwema.
KOLABO, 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 KOLABO. Mtani kwangu niogope nini? Kitani kwangu misijali mimi. Ni mwendo wa mitungi mikasi tu.
Mjomba! Mjomba!
Mjomba nani mwizi au?
Mjomba unaniumiza, umenikanyaga.
Mjomba vipi tena? Eh? Mami, kinaye tena? Jamani.
Umenikanyaga mjomba.
Jamani, mjomba, mjomba.
Unatoka na sururu mjomba na wewe naye bwana jamani. Hivi mjomba, kwani usingeniambia bwana wewe kama ujiwezi nikakunyanyua jamani? Hivi mambo ya kwanza kutoka humu ndani unajua hali yako ni mbaya mjomba. Kwa nini usingesema jamani eh? Unaniambia mjomba wako, mjomba, naomba unisaidie unipeleke kwenye msalani. Hivi mimi nashindwa kukusaidia, unajua hali yako jinsi ilivyo hii mjomba. Haya sasa angalia mwisho uje utufie kwenye milango ya watu mjomba jamani eh? Hii mjomba, hii ni kudhalilishana mjomba, kutoka na mazururu nje jamani mjomba eh? Ah, jamani. Hebu vitu vingine tu tunawekana hadharani basi public mjomba jamani. Sasa hii hali ya hivi kweli unakuja unaanza na kutoka na mazururu nje. Si. Mwisho uje ujitele mikocho jamani mjomba. Ah, kwani eh? Twende basi taratibu bwana.
Ai, unanumiza mjomba hapo.
Bwana usinifokee sasa, usinifokee bwana mjomba vipi? Ah, mtu nakusaidia alafu nataka kupokea mwenzio. Wewe wapi bwana mjomba? Taratibu. Eh. Jitahidi, jitahidi. Ah, tulia, tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Nifunge.
Tulia. Yaani jamani mjomba unashindwa kuomba msaada jamani, kweli kweli mjomba. Eh? Aka mjomba jamani. Mjomba ni mama hata kama manyonyo jamani hana, ni mjomba ni mama. Eh? Haya weka sasa.
Nishike vizuri.
Haya usinifokee bwana.
Ah.
Wewe vipi bwana? Haya tuinuke basi.
Au mjomba kwanza huu mkono huu.
Wapi bwana?
Huu bana mjomba.
Wapi?
Ah. Huu ingiza humu.
Sasa tulia sasa, usinifokee basi bwana, nakusaidia wewe vipi mjomba bwana? Haya matatizo si ungempelekea mama yako huko jamani, kama ungemuona jamani. Wewe vipi bwana? Ah. Mimi kwanza hapa mimi nafanya hisani tu. Kukaa mwanaume na mwanaume mwenzio ndani ni dhambi. Twende. Ngoja basi kwanza tunyanyuke basi kwanza mjomba. Kakito waka jamaa lakini sasa na umejitahidi kula kula. Haya nyanyua kwa utaratibu. Unasema mjomba, niende msalani.
Ah, ah, oh. Mimi ndo kiongozi wa mtaa, unanichosha unanichosha mtaa, kila siku kesi haziishi, mimi nachoka. Wizi umezidi, umasikini umetapaka, matukio mengi ya kutisha, unanishinda mtaa. Sawa maisha ni foreni, ndiyo sikatai mie. Kwa nini naandamwa na madeni ambayo sijakopa mie? Kusema kweli mimdhamini wala sidaiwi mie. Basi niachieni, tawapa hela yenu nyie. KOLABO, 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 KOLABO. Mtani kwangu niogope nini? Kitani kwangu misijali mimi. Ni mwendo wa mitungi mikasi tu, demu akijijaza tunakuja du, tunaluka naye yani 2 by 2, I mean 4 by 2 kolabo. Mtaa umechafuka kila ninapopita, vurugu ya nini balaa. Sisi ndo wale tulioshindwa vita, lakini bado tunang'aa mwendo wa KOLABO, KOLABO,